Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho, Timotheo, kutakuwa nyakati za hatari. Sasa leo naongea na kina Timotheo wengi hapa ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, na ndizo hizi ambao tunaishi, ndizo hizi ambao tunatembea juu yake. Siku hizi ni za mwisho na ni nyakati za hatari. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo, fahamu Timotheo, katika kuendelea kwako kuna siku zinakuja, nazo zitakuwa siku za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Haya maandiko leo yametimia. Bwana apewe sifa. Haya maandiko leo yametimia. Kutakuwa siku za hatari. Kwa hivyo Timotheo, katika kuendelea kwako na wokovu, fahamu siku za mwisho ni siku zitakuwa za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye kupenda fedha. Baba, kubaliana na mimi, ni true. Hapo panasema wenye kupenda fedha pametimia mpaka kwa wateule. Baba, unielewi? Wacha niongee na huyu mzee. Hapo pametimia mpaka kwa wateule. Yaani katika juhudi zako unajitahidi kufanyia mtu kitu lakini hana shukrani. Unajitahidi kuambia mtu njia ya sawa ni hii, lakini hana shukrani. Mwisho atakulipa mabaya. Hana shukrani, hana usafi. Bwana apewe sifa. Wasio safi, wasiowapenda, wasiopenda wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, my God, wasiojizuia. Nataka nikwambie mpendwa, ni mpaka upende watu wa kwenu. Bwana apewe sifa. Mpaka upende watu wa kwenu, wasiopenda wa kwao, wasiojizuia. Bwana apewe sifa. Wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu. Hata kama watu wa kwenu walikufanya nini, neno linakwambia fanya suluhu. Bwana apewe sifa. Ni ufanye suluhu. Wasingiziaji, kwamba hata katika kule kufanywa kuna mengine unasingizia hayakuwa huko. Wasiojizuia, wakali, kwamba unaweza kukumbuka na hata unapoletwa ndio mfanye suluhu, unaweza kuruka juu ya Ukitaka kumchukua unasema ninaweza kukuramba. Neno linakuruhusu fanya suluhu, ondoa ukali. Bwana apewe sifa. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mambo hayo yote Timotheo anaongeleshwa na Paulo, anamwandaa maana anajua anaenda, anamtengeneza ili atakapokutana na nyakati zinazokaa kama mwisho akumbuke nilitengenezwa. Atakapokutana na challenge za maisha akumbuke kuna njia ilitengenezwa. Lakini leo hii wako wateule wanapotengenezwa wakikutana na challenge wanazikataa. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Mimi leo sihubiri krusedi, nahubiria watu walio kanisani, walio na mfano wa utauwa, walio na utauwa wa Kristo. Neno hili si la nje baba, ama ni la ndani. Walio na mfano wa utauwa, watu hawa Timotheo anaambiwa watakutana na wao, watu ambao kila uchao wanaenda kanisani, watu kila wakati wako kwa ibada, mfano wao ni wa utauwa, lakini kule ndani wamekana nguvu za utauwa. Watu hawa wanaweza kukutolea ushuhuda baba, ukasikia kana kwamba wewe hujasimama, hawa ndio waliosimama, lakini kule ndani wamekana nguvu za utauwa. Mama Evelyn, kuna watu wana mfano wa utauwa, lakini ukiangalia matendo yao hayaambatani na utauwa. Lakini kwa kusalimiana mtasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, lakini nguvu za utauwa zimo ndani yake. Ama Timotheo, watu wao ukikutana na wao jiepushe na wao. Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Na wakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo njema hawamo. Au wenye kukana nguvu za utauwa wanakiri kwamba wanamjua Mungu, si kana kwamba wakiri, si kana kwamba wakikutana na wewe hata kusalimia Bwana Yesu asifiwe, watakusalimia, lakini hawako katika kwa kila tendo njema hautawapata. Bwana asifiwe. Kukiri watakiri, kwa mkutano watakuwa kwa mkutano, lakini kwa kila tendo njema hawatakuwepo. Bwana asifiwe. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Kwa matendo yao. Sasa anza kuangalia mtu ambaye ana mfano wa utauwa ndani yake, ana mfano wa utauwa na ndani yake amepokea nguvu za utauwa. Utaanza kuona anamkiri Jehova na ndani yake kuna matendo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Bali kwa matendo yao wanamkana, wanamkana kwa matendo yao.
Si kwa maombi yao, kwa matendo yao. Bwana asifiwe. Wokovu matunda yake ni matendo. Na kadri unapoendelea, matendo ndio yanashuhudia watu, hakika huyu mtu amekuwa tofauti. Tulisoma na Brother Vincent Tore, na tangu tuachane na yeye tulipomaliza chuo, nimempata amebadilika. Vincent niliyemjua si yeye. Ni nini kimefanyika? Ama aliokoka na akapokea nguvu za utauwa na akafanya matendo mema. Kwa hivyo tunapotembea tunasema hakika fulani ameokoka. Hakika matendo mama so and so anayofanya hayafanani na mtu aliyeokoka. Hakika majibu so and so anaojibu watu hayo yako na maswali. Wewe hujawahi sikia? Fungua Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mstari wa 6. Mlango wa 6. Mstari wa 16. Mstari wa 11. Biblia inasema hivi: bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Bali mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Uyakimbie mambo hayo. Yaani si kuyaondokea tu, yani smooth tu, yani kutoka tu, yani kama ni uyakimbie mambo hayo. Bwana apewe sifa. Mzee, nipitie kwa wazee nisikie vile wanasema nikimbie mambo hayo. Na wakinishangaa niwaambie Biblia inaniambia bali mimi mtu wa Mungu niyakimbie mambo hayo. Mbona mama uje kwa mkutano yetu? Ningekuja, lakini kile mtakacho discuss hapo, Biblia inaniambia nikimbie mambo hayo. Mbona kijana uje kwa mikutano yetu? Ningekuja, lakini neno la Jehova linaniambia niyakimbie mambo hayo, nikafuate. Bwana apewe sifa. Uyakimbie mambo hayo ukafuate haki. Kwa hivyo ukikimbia mambo haya unaenda kufuata haki. Mahali kuliko kusanyika wateule wenye kuongea maneno ya haki, wenye kuongea ni njia hii wa mama tunaweza kufanya tukapata ushindi wa kusimamisha nyumba zetu. Oh, ni kwa maombi. Hapo ndio unaambiwa uendea. Ni vipi vijana tunaweza kushinda ujana? Tunaweza kufanyaje? Ni tukimbie mambo hayo ili tufuate mahali tunaweza kukaa. Tukasema hakika kwa ushuhuda tumesikia wachungaji wakisema kijana anaweza kusimama akachukia dhambi na akaokoka sawasawa na akawa ndoa takatifu. Hayo ndio yafuate. Bwana apewe sifa. Hayo ndio yafuate. Hayo ndio yawe sehemu yako ya kuyafuata. Bwana asifiwe. Utaua, imani. Yaani ukisikia kuna mambo umepitia yanakutatiza, unaingia kwa watu ambao ni wataua, unawaambia wapendwa, nimekuja. Wapendwa, nimekuja kutafuta imani iliyo ndani yenu. Nimekuja tusaidiane wapendwa. Yaani unatafuta hiyo imani. Hiyo imani. Bwana asifiwe. Hiyo imani ndio unatafuta. Umekimbia mambo yale yasiyo sawa, unatafuta imani, unatafuta hatua za kuongezeka. Bwana apewe sifa. Ukitafuta upendo, ukitafuta Subira, upole. Bwana asifiwe. Mambo hayo yakimbie. Lakini leo hii imekuwa ngumu kukimbia mambo. Bwana apewe sifa. Piga vita vilivyo vizuri. Muungamo ule ambao ulioungama tena mbele ya mashahidi wengi. Bwana apewe sifa. Kuna vita vilivyo vizuri. Kuna vita vilivyo vya sawa. Bwana asifiwe. Kuna hatua iliyo ya sawa kwa muungano wa sawa. Mambo kama hayo uyakimbie. Lakini leo ukienda utapata manunguniko ni mengi.